Ukweli.
Amen.
Hata kama ataisambaza, let him do that, but your heart is open to him.
Amen. Hallelujah.
Na ndo maana ukiwa unafanya toba ya kweli, utakiwa kufanya toba yenye unafiki. Ile toba wanasema Mungu unanijua, unaujua moyo.
Yes.
Tell him,
Ndio.
mwambie Yesu kwamba nimezini, nimesema uongo, nimekukosea,
Amen. Amen.
nimefanya hiki na hiki. You are my friend. Tuna maandiko katika Biblia anasema siwaiti tena ninyi yatima, watumwa, mmekuwa rafiki yangu, mmekuwa rafiki zangu, siwezi kuwaficha kwa sababu yote nilosikia kwa Baba nimewapa taarifa.
Watumwa. Amen. Nimewaambia.
Sasa inapata shida sana kama huyu Yesu aliamua kutuambia yote alosikia kwa Baba, kwa nini sisi tusimwambie yote tunayoyasikia kwa shetani?
Amen.
Kuna timely tunamsikia shetani kabisa na tunongoneza kwamba nenda kaibe, nenda kaseme uongo, nenda kamuone mtu yule, nenda kamdhulumu mtu yule.
Amen. Amen.
Yes, go to Jesus now, talk to him. Mweleweshe, mwambie Jesus, mchana nimekutana na mtu anaitwa fulani, inavyoonekana na mkakati wa kuniona mimi sifai kwako.
Amen. Ndio.
Show me the way, it's like this. Na hii imenitokea kwa sababu sina hela, sina kitu, ninataka hivi na hivi.
Amen.
Just be open na talk to him. Na hisi hii ndio itasaidia kanisa.
Amen.
Haikuwa ni kazi kubwa kwa Jonathan kureceive, kupokea yale anayosema Daudi.
Hallelujah.
Alikuwa ni vipesi. So tulikomea hapo juzi na nikawaeleza kwamba kuna mazingira mtu inabidi uya perceive
Amen.
Exactly.
kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kunisaidia
Amen.
kabisa. Na hili hatuna sababu ya kufikiri matajiri, tunahitaji mtu mwenye moyo safi ambaye tunaweza tukazungumza kwake na yakatuelewa.
Amen. Amen.
Ninasema sana kwa wanandoa kwamba watu waliokuwa kwenye mahusiano, haya maagano tukishayafanya kuyamaliza ni kazi ngumu.
Amen.
Niliongea juzi nikawaambia kuna muda mwingine unakubaliana na msichana muwe marafiki, unakubaliana na mfanyabiashara muwe marafiki. Kuvunja yale maagano ni gharama.
Amen.
Inachukua moyo kuumia, inachukua kujiona ufai, unafikiria atakuja aseme nini kesho, atanichukuliaje mimi? Nah, that is because of the covenant he made. Mkiona watu wanajinyonga, wanajiua, wanajitesa sana, it's because they know someone knows me. Sasa sio watu wengi wako open kama nilivyo, kwamba anaweza akaweka dhambi yake mbele ya watu directly.
Amen.
Wachungaji wengi hamwezi.
Ni kweli.
Hii ni kwa sababu hamjajua siri ya open. Ukiwa wazi inakusaidia kureveal deep things of the heavens and the earth. Yaani unakuwa na uwezo wa kuyaachilia ya ndani ya mbele za Mungu kwa watu.
Amen.
Lakini pia unaweza kuachilia ya wanadamu kwa Mungu.
Amen.
That we call it the deep things. Ndio tunaweza kuyatoa. Mambo ya siri ya Mungu hayatoki kwa mtu ambaye hana mkataba thabiti na Mungu wake, hana agano thabiti na Mungu wake.
Amen. Amen.
Hawezi. So it was a pleasure to Jonathan and to David to hear from David what is disturbing the heart of David. So Jonathan is ready to receive, whether it is big or small, he's ready to receive it.
Amen.
And ni vizuri sana uwe na mtu ambaye anaweza akacatch up moyo wako. Ndoa nyingi hazina watu hawa. Usione watu wanakaa wote kwenye ndoa, they don't talk the deep things. Unaweza kumwambia kweli, dear one, mimi unaniona mume wako, kuna mama ananitesa moyo, nikimtizama moyo wangu unaniuma, natamani kuwa naye. Ni watu wachache anaweza akatoka kwa mke wake.
Ni kweli.
Lakini kiukweli kabisa tunahitaji kuambia wake zetu, sio majirani zetu. The one who can carry your trouble is your wife. Yaani hawa wake zetu ndo watu pekee unatamani uende umwambie, mke wangu, nimekamatika kwa huyo mdada, unanisaidiaje unitoe hapa? Akeli abebe mzigo huo, Aingie kwenye magoti, lakini aingilie kati kwa Bennett na wewe usipate muda mzuri wa kuchati na yule dada, wa kuzungumza na yule dada. Atengeneze distance na barrier. Lakini kwa sababu hawawezi beba. They are not our people. Do you know hizi ndoa mnaona sio watu wetu.
Okay.
Sio watu wetu. Ukienda kumweleza mpenzi wako kwamba dear one, napitia 1, 2, 3, ndo mwanzo wa taraka. Kumbe ulimweleza
Ili ujiweke wazi.
ili uchimbe ya ndani, atafute namna nzuri ya kukubeba.
Ya kusaidia.
Ni kweli.
Na ndio maana kitubio, kutubu dhambi ni mjongeo wa hisia halisi kumwelekea mtu anayeweza akafuta lile kosa uko nalo.
Amina.
Wakati mzigo umekusonga, hakuna mtu anaona wewe ni wa maana.
Amina.
Unamhitaji mtu.
Amen.
Unamhitaji mtu ambaye anaweza kazama ndani ya moyo wako, uko ndani huko, akasuuza.
Amen.
Akimaliza kuongea na wewe akamwambia, thank you dad, I love you, I'm going. Unahitaji mtu ambaye unaumwa hapa kwa ndani, unavua nguo na baki uchi mbele yake.
Amina.
Anatizama, anaweka mkono, anasema Yesu akutunze, nenda na ukoma wako umeondolewa.
Amen. Amen.
Tunamhitaji mtu wa hivyo. Karibu sana.
Amen.
Kabla tujaenda mstari wa 12 mpaka mstari wa 23 ndo tunakokomea leo. Kwa hiyo leo tunaanzia 12 mpaka 23, sura ya 20 ya kitabu kile cha Samueli wa kwanza, sura ya 20. Karibu, kama una jambo la kusema kwenye utangulizi huu, karibu sana. Uliyeko mtandaoni unaweza ukatuambia unatupata kutokea wapi na umejifunza kitu gani. Tafadhali tunakuomba tuandikie hapo. Karibu sana.
Amen. Asante sana, masomo mazuri ambayo yamekuwa sababu ya kutufanya sisi tuwe na nafasi nzuri ya kuelewa, kujifunza na kutufanya tupige hatua. Masomo ni mazuri na yanatufanya kuelewa, hasa hususan kuwa na watu wanaoweza kutusaidia katika vipindi vigumu tulivyo navyo. Hivyo ninaelewa sana kuwa agano linamfanya mtu kuwa na uwazi, kuwa na ukweli, kuwa na uhuru, yani kuishi maisha ya amani katika vipindi ambavyo tunakuwepo hapa duniani. Amen.
Amen. Mimi niseme tu kiukweli kabisa, kati ya vitu ambavyo nimejisikia vizuri sana ili somo ambalo Baba anatufundisha ni kwa sababu mara nyingi sana jamii kubwa sana na watu wengi sana wanaishi kwenye msongo mkubwa sana wa mawazo.
Amen. Amina.
Ana mtu wake wa karibu, lakini hana hata namna kuweza kumsogelea, kumpa feeling, kumwelezea hisia zake.
Amen.
Thank you Dad. Asante sana kwa somo hili. Tunajisikia sasa kufunguliwa.
Amen.
Ni kweli kabisa, kwa maisha tulionayo kwa sasa, kuna mtu mwingine hawezi kujua maumivu ya uchumi ulionao.
Amen.
Anatamani aone tu maendeleo, lakini hajui maumivu unayopitia kwenye uchumi.
Amen.
Kuna mtu mwingine anatamani aone tu jinsi ambavyo ulivyo, lakini haoni kile kiini cha ndani kinavyoteseka. Kwa hiyo inatupasa sisi ambao tuliopo live na walioko mitandaoni pia kwamba kuwa na mtu, na mtu huyu utampataje?
Amen.
Natamani pia Baba aweze kutusaidia tuweze kujua mtu huyu unaweza ukampataje. Na kuna wakati mwingine unaweza ukamweleza ukweli mtu akakuona kana kwamba wewe ni mwasi. Kwa natamani sana Baba aweze kutusaidia huyu mtu, kama somo hili hajawahi kulisikia, je, ukimweleza hisia zako au ukimweleza maumivu yako anaweza akayapokeaje? Na huyu mtu tumpateje?
Yes. Kumpata mtu ni mtihani. Kunahitaji maombi, kunahitaji kuwasikiliza ulionao, ukasikia toni ya mioyo yao ina huruma kiwango gani, na ukasikiliza mioyo yao imebeba upendo kiwango gani.
Kweli.
Kwa hiyo kwa muktadha wa sura hizi ni jambo la kimungu likutokea.
Amen.
Yeah. Na Mimi nitafundisha kadri moyo ulivyo na kadri ujuzi wa rohoni nilionao na kadri mazingira ya binadamu nilioishi nao na maumivu niliyowahi kupitia kwa niliowahi kuwapenda.
Amen.
I'll combine them together to teach the world how to live.
Okay.
Nadhani nitafanya hivyo, na nadhani kesho tutakuwa na deep kidogo. Leo nitapita hapa. Na Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na waawe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi. Je, nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili?
Amen.
Bwana anitende mimi Yonathani vivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza babangu kukutenda mabaya nisipokufunulia haya na kukupelekea uende zako kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu.
Amen. Amen.
Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife, si wakati huu tu, madamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia hutowaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi.
Amen.
Basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi akisema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi.
Ndiyo.
Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyojipenda roho yake mwenyewe.
Amen.
Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu.
Ndiyo.
Nawe ukiisha kumngoja siku tatu, shuka upesi ufike huko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule, nami nitapiga mishale mitatu kando kando yake, kana kwamba napiga shabaha.
Amen. Amen.
Kisha angalia, nitamtuma mtoto na kumwambia, nenda kaitafute mishale. Hapo nikimwambia yule mtoto, tazama mishale iko upande wako huu, itwae, basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari, Bwana aishivyo. Basi nikimwambia yule mtoto, tazama mishale iko huko mbele yako, basi enenda zako kwa amani, maana Bwana amekuamuru uende zako. Na kwa habari ya neno lile tulilonena wewe na mimi, angalia Bwana yu kati ya wewe na mimi milele.
Amen.
Nataka tuzungumzie ka eneo haka usiku wa leo.
Amen.
How you can save your friend. Namna ya kumwokoa umpendaye.
Amen.
Mazingira ya maisha yanahitaji utulivu sana, na inapofika una mtu
Amen.
anaweza beba yanayokuhusu.
Amen.
You feel like you're in heaven.
Yes.
Martin Luther, mwanzilishi wa vuguvugu la Uprotestant, mzee yule alikuwa na rafiki yake anaitwa Election wa Saxon, na alikuwa anampenda sana yule bwana, alikuwa anampenda Martin Luther sana. Alikuwa anajua kabisa kanisa la Roma watamuua Martin, na alikuwa anajua kwamba Ruisi hatomwacha.
Amen.
Aliwahi kumwambia siku moja walipokuwa Wittenberg, akamwambia Martin,
Yes.
sitaweza kuona maiti yako inatembea kama ya kwangu haipo.
Amen.
Na kwa kuwa mfalme ameniamini, amenipa mamlaka ya kutawala jimbo hili, nitakuficha kama napoteza utawala huu na upotee.
Amen. Amen.
I love that. Ninakumbuka Mama Gudi na Mama Jide, hawa wamama mnawaona.
Amen.
Kipindi tumeanza huduma ikiwa pale juu, walikuja kuniambia, baba, watu wanakusema vibaya, ila kwako tunaona Mungu.
Amen. Amen.
Sasa ngoja tukwambie, tutasimama na wewe. Sisi tutakuwa tunakuletea kisamvu, tunakuletea tu maji.
Amen.
Wamama wale hawakuwa matajiri, walikuwa wa kawaida.
Amen.
Niliwapa story hapa kipindi fulani, niliwahi kuwa na shida. Ni wao pekee yao walimwokoa Elia mwanangu.
Amen.
Watu ambao hawakuwa matajiri ila walikuwa ni wana mioyo.
Amen.
Ule moyo wa kumbeba mtu aliyechoka na kukata tamaa safarini, wanaweza kukubeba.
Amen.
Let us come back to David and Jonathan. Maelezo yanasema baada ya mazungumzo ya kuanzia sura mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11 kwamba babako anataka kuniua, ndo Jonathan anafungua kinywa.
Amen. Ndio. Amen.
Anamwambia Daudi, sikiliza nikueleze.
Ndio.
Nilishakwambia nakupenda.
Amen.
Sasa mimi ninakwenda kuongea na huyo unayesema anataka kukuua. Huyo ni babangu mimi.
Amen.
Mara nyingi hanifichi.
Amen.
Hanifichi. Na Daudi ameshamweleza baba yako anajua wewe na mimi tuko kwenye agano.
Amen.
Inawezekana nitakapokuacha tu, akijua, ukijua baba anajua, ukijua utaumia. Sasa ili
Amen.
anataka usijue, usije ukaumia, ukanipa taarifa.
Amen.
David anasema, Jonathan anamwambia mwenzake, ndo majibu haya mnayaona, kwamba mimi naenda kuongea na baba na nikishaongea naye then nitakupa taarifa. Lakini kinachoni impress katika mistari hii, mniruhusu nikifunue.
Amen. Amen.
Cha kwanza kinachonipa shida ambacho nataka mtu anayenisikiliza ambaye ameamua kuwa muumini wa kanisa fulani akibebe, the power to repeat
Amen. Yes.
that testament, that covenant.
Amen.
Yani ile nguvu iliyomkabili Jonathan kurudia kumuhaidi mwenzake. Mniache niongee tu.
Amen.
Karibu.
Rafiki, kama uliwahi kunipenda na nikakukosea, nipe nafasi tuzungumze.
Amen.
Kama uliwahi kunibeba katika udhalimu na katika hali ngumu niliyokuwa nayo, na kama kweli ulinipenda toka moyoni, allow me to come back to you.
Amen. Okay.
We made a new.
Amen.
Anaeleza David, anasema Jonathan akamwahidi tena, wakaahidiana tena. Tayari Jonathan anaelewa na Daudi anaelewa kwamba anawindwa
Amen.
na baba yake na Jonathan, na anamweleza nitakufa, sitokuwa hai mimi, unaniona.
Amen.
Anamwambia it doesn't matter what, your father is going to kill me. Haikumzuia David to receive another covenant. Haikumzuia Daudi kupokea tena ahadi ya agano ya rafiki yake.
Amen. Amen.
Family, mnanisikiliza muda huu wanangu.
Yes.
Umemtenda Mungu dhambi sana, umemkosea sana, na wakati mwingine umekimbia, umeamua kutenda matendo mafu, umetukana, umesababisha hata hutaki kumsikia mtu.
Amen. Amen. Amen.
Let me call you now, come back. Rudi, rudi kwa Yesu, atakuelewa.
Amen.
Amen.
Daudi mbali na kwamba na machungu anaelewa baba yake na huyu atamuua, baada na yaamini maneno ya Jonathan kwamba baba hakuui, nipe nafasi niende kuongea naye.
Amen. Amen.
Hebu mpe nafasi huyo mwanaume basi, uone kama atafanya.
Amen.
Ili mlazimu Daudi akubali kwamba nenda kaongee naye, I can't say no because you are my friend.
Amen.
Tuliwahi vua tukabaki uchi pamoja, tuliwahi kufanya biashara pamoja, nimekuja nisamehe tu, nipe nafasi tuagane tena, uone kama nitafanya tena.
Amen.
This is the power I want to you.
Amen.
If you received the first covenant, why can't you receive the second one?
Amen.
Kama ulipokea agano lile la kwanza, ukamkubali huyo mwana, ukamkubali huyo dada, ukamkubali huyo msichana, akija kwako na apology na ukagundua ndani upendo wake ni wa kweli, amekiri na kujuta kwamba this has made my heart bad, it has broken my heart, let us continue, mpe nafasi.
Okay. Okay. Okay.
Amen.
Hiki ndicho alichokifanya Jonathan, na ndio kitu kinachotufundisha kitu kigumu sana. It doesn't matter Daudi ametoka kumuona Sauli anamfuata Rama na amemwacha anatabiri, amerudi sasa, anamwambia rafiki yake, unaniambia kitu gani? Babako ametoka kunitafuta kwa Samueli. Nimetoka kukutana naye, nimetoroka mimi, nimemwacha huko na sio muda mrefu atakuja. Lakini bado Jonathan anamwambia cool down dear. Tulia. Mtu ambaye ukimweleza na kuelewa. Na hapa niseme na watumishi mnaonisikiliza.
Amen.
Pata muda wa kumwelewa unayeongea naye. Mwelewe tu, hata kama amekutenda makosa kiwango gani.
Amen.
Mwelewe.
Ni kweli.
Fika mahala mwelewe. Kuna wakati mwingine anayekuambia ni mtu anayekutrust sana hata kama amekukosea.
Amen.
Na kuna wakati mtu anayekuambia ni mtu unayemtrust sana hata kama umemkosea.
Amen.
Pata muda wa kumwelewa. Maelezo yanasema Daudi akamwelewa Jonathan.
Amen.
Lakini imagine alikuwa ametoka kumuona Sauli, ametoka kumtafuta na anaye aliyemuona ni mwenyewe. Yaani si kwamba kasimuliwa, kamuona yeye amekuja kumuua.
Amen.
Lakini anapomweleza rafiki yake anamuelewa uchungu alionao Daudi. Lakini bado na Daudi katika uchungu huo huo anamuelewa Jonathan kwamba I'm going to talk to my father.
Amen.
If it happen there is something wrong to my father, I'm coming back to tell you.
Amen.
Kama kuna kitu ni kibaya ndani ya baba yangu ambacho kitakuadhibu na kukufanyia mabaya, I will come back. Na hapa ndipo natamani sana niseme,
Amen.
Tunahitaji watu ambao wanaweza kubeba udhaifu tuko nao.
Amen.
Na tukaamini walichokibeba ni cha kweli ndani yao. Wakituletea taarifa tuamini ni zenyewe, hata kama waliwahi kutenda ugumu na ubaya kwetu.
Amen.
Ni kweli kabisa Jonathan alikuwa hajawahi kutenda ubaya.
Amen.
Lakini Daudi anajua huyu ni mtoto wa yule mtu. Kumwamini ni gharama kubwa.
Ndio.
Unahitaji kuelewa na kumwelewa mtu anayekupenda. Kwamba really this man loves me. This woman loves me. Anachokiongea kinamuumiza. Ngoja nifanye solution ya kukifanya. Jonathan anaanza kuweka solution.
Amen.
Anamwambia cha kwanza ili jambo liende ni lazima tuweke covenant tena.
Amen.
Maelekezo ya kutekeleza covenant yafuate. Ila kwanza niambie unanipenda tena?
Amen.
Yaani kinachofanyika hapa ni kitu cha ajabu sana. Ampi masharti Daudi ya kutatua kitakachotokea kule watakapoongea na baba.
Amen.
Kabla hawajahaidiana tena.
Amen.
Na hiki ni kitu muhimu sana. Ni kweli alikosea mtu huyo. Mpe mkono mwambie I love you again.
Amen.
Ni kweli kabisa Yesu tunapomtendea makosa na dhambi kwenye maisha yetu, the first impression, kitu cha kwanza Yesu anachokifanya kwenye maisha yetu ni kutupa nafasi ya kumwambia tumekutenda dhambi. Tukimaliza ndipo anatuambia nenda usitende dhambi tena. Kabla ya kumhashi huyo mtu aliyekuja kwako anakuambia nimekukosea.
Amen.
Nisamehe, tuendelee. Usimsukumizie huko, sitaki kukusikia, sitaki kukusikia, sitaki maneno yako, sitaki message zako, sitaki koro zako na kubroko. No, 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 listen dear. Receive. Pokea anachosema.
Amen.
Na wakati mwingine mpokee, umsikilize kwamba okay, I'm here to talk to you dear. What is going on?
Amen.
Azungumze deeply. Na usireact kwa sababu amekukumbusha aliyotokea. Amemkumbusha. Na ndipo Jonathan anamwambia kumbuka, Daudi anamwambia Jonathan, kumbuka umenitia katika agano la Bwana wewe na mimi.
Amen.
Anamkumbusha. Na niseme na watu mnaonisikiliza katika Kristo, inapofika unatatua mgogoro wa mtu na mtu, acha watu watapike. And then let them shake hands. Tulisema juzi ni lazima ukubali apite.
Amen.
Ndipo unaweza ukaseti new program ya kusafiri.
Amen.
Agano likishawekwa, you have no way to agree with it.
Amen.
Hauna namna ya kukubaliana nalo. Kuvunja agano ni kugumu kuliko kuendeleza agano.
Nataka niueleze madhara yanayotokana na kuvunjika kwa agano ni makubwa kuliko kuliendeleza kama lilipata hitilafu.
Amen.
It's like us who are born again. Maumivu ya kumwacha Yesu, madhara ni makubwa kuliko ya kuendelea. Ni beta uendelee na wokovu kuliko kuacha. Yaani ukiwacha unatengeneza tatizo kwenye life yako kuliko chochote.
Amen.
Ndio maana wanasema kwenye swala linaloitwa agano, I just always think I have promised Jesus that I have to love you there. Nilimwambia Yesu nakupenda, sitobadilisha. Na huu ni usemi wangu nawaeleza wanangu. Sitakuja kubadilisha kauli kwamba simpendi Yesu.
Amen.
Haitatokea na nitafanya hivyo miaka yote.
Amen.
Despite na magumu nayopita kwenye huduma. Ni kweli kabisa ninyi mnaonitizama sasa, napita magumu na mengine yanagharimu kifo changu, maisha yangu.
Amen.
Kuna wakati napewa sumu, kuna wakati nasema vibaya, kuna wakati nashtakiwa, kuna wakati it's because of God I have decided it. Si kwamba watu mnanitazama kwamba sipiti magumu, napita, lakini nimeamua kumpenda Yesu. Na huwezi kunibadilisha na huwezi kuniletea taarifa.
Amen.
It's because we had a covenant between me and him that I love him and he loves me and we can stay and we can talk. I can pray, naweza omba, naweza kuzungumza naye, anaweza kuja akaongea na mimi akanambia yaache, yatapita, nitarekebisha namna hii, nitarekebisha namna hii. Na wakati mwingine kwa nimemkosea, ananiambia I don't want to hear to, sitaki kukusikia. Na nikimwambia sitaki kusikia na kwenda na plead, anakumbuka kwenye agreement tuliyokubaliana kwamba makosa hayatatutenga, tutaendelea pamoja. Nirudi kwenye ulimwengu wa mwili kwa sababu I don't know how, siwezi explain this kwenye maisha ya kibinadamu, lakini nataka mnisaidie, mnielewe tu ninapoeleza, nataka mnielewe kwamba kuna time nina kutana na binadamu ambao ni wa mwili kama tuko hivi. Nalazimika kuwaelewa maumivu yao, pain yao walio invest, kwa sababu mimi nimeinvest kwenye pain ya Mungu pia.
Amen.
Na mtu namkosea akianza kuzungumza nalazimika kukaa kimya, kwa sababu najua how it pains to have a covenant with someone. Mtu uliyetumaini atakuwa mume, ataishi na mimi miaka yote, nitalala naye kitanda kimoja muda mrefu, lakini leo unasikia amechipuka.
Amen.
It pains. Na inapokupain na kulazimu kumbeba tena, kwa sababu it's the one you chose. Ndio uliyemchagua, hauna namna, ndio uliyemchagua.
Amen.
So Jonathan anajaribisha kusema kwamba I love Jesus, nakupenda wewe Daudi, naenda kuongea na baba. Ninachoweza kusema usiku wa leo ni kwamba never set conditions before to accept the one you want to set the condition for. Katika vitu ambavyo mnakosea kwenye kusafiri na kwenye agano ni hiki hapa.
Okay.
Inapotokea kwenye parties, kwenye zile maeneo yanayohusisha mikataba ile, maagano yale, kama ni upande wa binti, kama ni upande wa kijana, kama ni upande wa marafiki, kama ni upande wa washirika, kosa linatokea hapa. Hapa ndo mnapo mistake. Mnampa condition mtu amjampokea. Yaani hujamtoa kwenye ule ubaya aliyoufanya, ukamrudisha sehemu salama, ukampa masharti ya kuendelea. Mnampa masharti kabla hajatoka huko.
Amen.
Sijui mnaelewa.
Amen.
Ni kwamba ni makosa makubwa Yesu kukwambia acha uzinzi, acha uongo kabla hajakutoa kwenye uzinzi. Kosa kubwa. Ni lazima kutoe, mkubali, uokoke na kuwa mtu wake.
Amen.
Then akuelekeze namna ya kutembea naye.
Okay.
Na kwenye kusameheana, mnapokuwa mnasameheana, hii misamaha mnafanya kama binadamu, hii midogo midogo ambayo nakutana nayo, mtu amegombana na mtu, mtu ameiba, hii misamaha hii, napoongelea msamaha si mnaelewa?
Yeah.
Amen.
This forgiveness, these moral agreements, Kwa mfano, msamaha ni kajitu kadogo sana, akana nguvu kubwa, ni kadogo sana.
Amen.
Msamaha ni kwa mtu kama mimi, msamaha ni kujigeuka. Yaani kumsamehe mtu ni kujigeuka, ni kutoka huku na kurudi huku.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kusamehe mtu usihangaike sana, geuza kiganja chako, umeshamaliza. Hauhitaji condition, ni kugeuza kiganja. Wewe mfanyie hivi alafu mfanyie hivi. Wewe mfanyie hivi kweusi alafu mfanyie hivi kweupe. Mwambie kuanzia jana kulikuwa kweusi, lakini sasa hivi.
Kulikuwa kweusi, kumekuwa kweupe.
Na uhitaji masharti, msamaha ni kujigeuka. Jana ulisema sikupendi, leo namwambia nakupenda.
Amen.
Yaani unajigeuka wewe. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Niliko mimi katika ufahamu wangu ambao ninapata shida kwa watu wengi ni hapa kwamba kabla mtu hajamsamea anampa condition, usije ukafanya hiki. Dear one, if you decide to forget and to forgive, just turn back your hand like this. Nimeshakutoa kwenye blacklist, sasa hivi nimekuwa unlock. Kwa hiyo tiki zinatokea zile, yani ukimblock mtu kwenye simu. Okay, let me give you the answer.
Amen.
Si unaona unamchukia mtu na mblock.
Amen.
Unafika time mnaelewana,
Una unlock.
Unlock.
una unlock. Ukimblock ukituma hivi kale kadude kale kanaonyesha kamoja lakini sio ka blue.
Sio kabla.
Sasa ukimu unblock inatokea blue.
Okay.
It means you are received. Sasa there is no masharti. Usimwambie usiniambie, masharti uyapange ukishampokea. First, I love you.
Amen.
That's the truth. You know I love you. And I'm not ready to leave you. Siko tayari kukuacha. Nimeshakupokea, wewe ni wa kwangu. Lakini sasa ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Nimeshakwambia nimekupokea. Sasa nataka uishi. Sasa problem inakuja kwa watu wana set condition kabla ya kumpokea.
Amen.
Kabla ya kumpokea mtu.
Ni makosa. Yaani unakuwa unamtengenezea ukuta. Mimi ambaye nimesoma spirit guidance, namna ya kuongeza viumbe wa rohoni, kuwaongoza. Nimesoma kitu kimoja kinaitwa conjunction, kugongana, tuseme kama hizi mnaita jams. Jam mnazijua hizi za magari, foreni mnaita.
Amen.
Foleni.
Kwenye kuongoza spirit kuna kitu kinaitwa conjunction. Conjunction yani tuseme lugha ya malaika wanaita mai. Sasa ile mai manake ni mrundikano wa vitu. Sasa ili uweze kuvisaidia ni kuvitengenezea mfereji vipitilize. Ni kama umezuia maji, ukitaka yatembee unatoboa ka eneo, maji yanaendelea.
Okay.
Sasa siri ya kuendeleza agano ni kutoboa katundu ambako kanaweza kuwa kanapitisha ule uchafu ambao tunaziita negative.
Amen.
Kwa sababu ili agano livunjike mpaka kuwe na negative.
Amen.
Okay.
Sasa ili msivunje agano, mnatengeneza kamfereji katundu kama hivi, ili negative zikija zinapitili.
Zinapitiliza.
Napitiliza.
Sawa, mmenielewa kidogo.
Okay. Yeah.
So David anamwambia kaka yake, rafiki yake kwamba babako ataniua. Wewe anamwambia sasa nakupa njia. Nafanya agano na wewe mara ya pili. Na hii ndo nataka kusema sana. Mpe nafasi mshirika wako arudi kanisani.
Amen.
Mtizame kama yuko vile au hapana.
Amen.
Wako watu wakishapita katika crisis, wakishapita katika trouble, wakapita katika magumu yakawapiga yakawaondoa, wakirudi wanakuwa ni watu wazuri.
Amen.
Yeah, sahi.
Tuna story ya mwana mpotevu kwenye hii Biblia, mnaifahamu.
Amen.
Sura ya 15 ya kitabu kile cha Luka. Inasema baada ya kula na nguruwe akaona makosa ya kutokuwa na baba yake. Biblia inasema akaazimia moyoni mwake. Akaona ni bora niende kuendeleza maisha na kule. Na wamama wengi wanapita pagumu. Anaweza akakuacha kwa sababu ulikuwa na kosa la kuja usiku ama la uzinzi, la umalaya tu fulani. Akataka atafute mwingine. Alafu akaenda kula, akaanza kula vipigo na umalaya juu. Yaani kula nako kwenda anapigwa na aombwi msamaha na asaidiwi chochote, hamna college yoyote, baada anaendelea kukaa kule kusota. Sasa mtu wa hivi akirudi kwako, receive him au receive her, mpokee, kwa sababu
Okay.
Amen.
kuna namna amepita kule ameona.
Na huwa naeleza msamaha mzuri ni wa mtu ambaye amepita pagumu kwanza.
Amen.
Akishapita pagumu akirudi anakuwa mzuri.
Amen.
Na hiki ndicho alikuwa anasema kwamba Jonathan alikuwa na ability ya kumake second covenant. Lakini sikiliza, covenant ya pili anayoitengeneza ni ngumu kidogo kuliko ya kwanza.
Amen.
Ya pili inakuja na condition ngumu kwamba tumekubaliana sasa na kuahidi kwamba nitaongea na baba, lakini hautoniondolea fadhila zako, niwe hai ama nimekufa. Kwa hiyo covenant inabeba kitu kingine kipya. Na ndio maana nawaeleza, ukikosana na msichana ama na mkeo, mkarudi kwenye mahusiano tena, mkarudiana, ukubali masharti yake makubwa yataongezeka tofauti na mlivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo ukiona umerudi kwenye mkataba wa agano na mwanamke tena, unatakiwa kuishi kwa tahadhari kuliko mwanzo.
Ni kweli.
Amen.
Ukiona umerudi kwenye kanisa uliloliwahi kulisema vibaya, elewa unaishi kwenye hilo kanisa kwa taa nyekundu.
Lolote litatokea.
Yaani wewe unatakiwa kuishi kwa tahadhari sana.
Amen.
Ndicho hiki anachokifanya Jonathan. Masharti ya kwanza ilikuwa nakupenda, sitaacha kukupenda. Lakini ya pili yanaongezeka.
Ndio.
Anaeleza, anasema okay, kama kuna sababisha kifo sasa sikiliza, ninaongeza utoniondolea fadhila zako hata kama niko hai ama nimekufa, lakini sio kwangu peke yangu, hata kwa jamaa zangu.
Zangu.
Sasa wigo unapanuka, anamweka mpaka na baba yake huyo huyo anayetaka kumuua, kwa sababu na baba yake na Jonathan naye ni jamaa yake na nani? Na Jonathan.
Na
Jina sana.
Unaweza ona inavyokuwa shida. Ndo kisa sura ya 24 tutafika kule. Daudi hawezi kumuua Sauli kwenye pango la Adulamu. Kuna agano limefanya na Jonathan kwamba hutowatendea mabaya jamaa
zangu.
Jamaa zako.
Unaona hiyo kitu? Kuna watu wengi wanasema Daudi alikuwa mcha Mungu. No, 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 no. Listen. Review the covenant they made in a second time. Covenant ya second time inasema hautonihurumia mimi tu, utahurumia jamaa zangu wote. Hapo sasa. Na Daudi akisha accept lile covenant kwamba jamaa zake na Jonathan sitakosa kuwahurumia, sitakosa kuwapa fadhila. Anapotafutwa na baba yake na Jonathan haruhusiwi kumuua kwa sababu covenant inasema utawahurumia. Haleluya. Kwa hiyo mnapomuona Daudi anasema nimekuona kwenye shimo, nimekataa kukukata, wewe ni Masihi.
Amen.
Sio Masihi tu mpakwa mafuta, no. Anakumbuka alichokubaliana na mwenzake kwamba jamaa yako yote sitawatendea mabaya.
Jamaa yako yote. Amen.
It was a covenant and it was an agreement between David and Jonathan. Kwa hiyo mnaposoma unaona mimi niliwahi agana na binti fulani, rafiki yangu
Amen.
Msamaria, anajua, nishamwambia hata ufanyeje, it's true. Tulipokubaliana tukatengeneza mazingira ya kuvunja lile agano, ila kuna mahara kuna click kwamba okay, huwezi kumuua. Hapana, tuliwahi kubaliana nisimuue, tuliwahi kubaliana nisimnyime matumizi, tuliwahi kubaliana kwamba siku nikitajirika nikainuka nikawa mkubwa na wewe utakuwa famous, kuni lazima muinue.
Amen.
Ndio sababu naogopa kuagana na watu. Mimi ni muoga kwa sababu ni mtunza maagano. Yaani mimi ni mtu ninayetunza maagano. Nikikupromise I love you, I love you. Nilimwahidi, niliagana na kaka yangu Filipo, namsema sana. I cannot stop speaking about Filipo. Ni ngumu kumdestroy.
Amen.
Ni heri nijitenge naye lakini nisimdestroy kwa sababu ni my brother.
Amen.
Hata nikikutana watu wake wanapita pagumu na wasupport kwa sababu niliagana naye.
Amen.
Yes. Hata kama yeye anapita pagumu nitamsupport tu.
Amen.
Anaweza asinisaidie chochote wala asinisupport kwa sababu ni agano. Kwa hiyo kila aliyerudia mahusiano ya kiagano lililovunjika, na hata kama sio maagano yaliyovunjika, hata haya mapenzi ya kawaida ya watu na watu, yani haya mapenzi, kwa mfano mapenzi ya mke na mume mara nyingi nayaona kama ya kawaida.
Amen.
I don't care those marriage. Hizi ndoa mnaona zinafungwa hizi, mara nyingi hazina agano, ni za kiongoongo tu.
Sio kweli. Mimi ninayejua maagano, mimi niliyesoma covenant na nikasoma agreement, alafu nikasoma friendship na relationship hizi. Mimi nimesoma hizo eneo zote na ninaweza kufundisha na watu wakaelewa na wakajua. Ndoa nyingi zote ni friendship, hamna covenant. Hizi ndoa hizi unaona wanafunga, wanapiga vigelegele, wanakula wali. Hamna ndoa hapa, hamna covenant hapo, wanawadanganya. Wanawadanganya. Ni ngumu sana mtu kafanya agano naye halafu kaenda kuoa mtu mwingine usimkumbuke. Ngumu. Agano kulichana ni mtihani. Tena wanaachana tu, eti mtu anasema sikutaki nenda kwenu. Eti. Hamna, huo ni urafiki. Urafiki si unavunjika tu.
Amen.
Urafiki unaweza ukaacha ukapata mwingine. Mtu wa agano kumpata ni kazi. Ni kazi. Kwa hiyo
Amen.
ni hivyo, ninajaribisha kuwaelekeza hivyo. Nitakuja kusema how you can get the person. So ukirudi kwenye mahusiano ya aina yoyote, yao ya kwako na Yesu, ulimtenda dhambi mara ya kwanza, freelance inapungua. Yaani ule uhuru unaisha. Na ndio maana na washauri warokole msitende dhambi sana za kutoka mbele za Yesu, kwa sababu kurudi ni gharama, na ukirudi unaishi kwa tahadhari. Yaani wewe unaishi kwenye watching ya malaika. Nitawaeleza madhara ya kuacha wokovu mara kwa mara. Na niliwahi kusema hapa, mtu ambaye anaokoka leo, anaokoka kesho, anaokoka kesho kutwa, hawakui, wanabaki watoto. Ndio maana makanisa mengi hayana watu waliokomaa kiroho.
Amen.
Kesi ni kwamba jana alizini, kesho kutwa akasema uongo. Kwa hiyo kadri unavyotenda dhambi unafutwa kwenye ujuzi wa kimungu, unabaki huna ujuzi. Kadri unavyotenda dhambi unafutwa kwenye ujuzi wa kimungu. Kadri unavyotenda dhambi hivyo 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 mpaka utakapokufa. Ndio maana kuna watu wataenda mbinguni watakuta ni watoto. Kadri unavyotoka mbele za uso wa Bwana ndivyo unavyopoteza uwepo. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kugain tena. So ni vibaya kuona mwacha Mungu mara kwa mara, kwa sababu itakukosti kutengeneza energy, inakukosti sana. Ndio maana sisi tuliojifunza wokovu, sisi tuliosoma tunasema regeneration, ambao tumesoma katika ulimwengu wa roho kitu kinachoitwa wokovu. Ninyi huku Kiswahili mnaisema wokovu na born again, lakini kwenye ulimwengu wa roho haitwi born again, inaitwa new creation, yani uumbwaji mpya, kuwa kiumbe kipya.
Kipya.
So ni gharama sana kuchubua hizi ngozi zote zilizokuwa na makwenzi na madevu ya mvi haya, alafu uwe mtoto. Sio gharama ndogo.
Amen.
Yaani ukiokoka unaonekana na yule mtoto aliyetoka tumboni akiwa mwekundu yule mweupe.
Amen.
Sasa ukija ukajifanya mweusi tena, watakiwa kufanya mwekundu tena, it's costful somehow. Na ndio maana dhambi si nzuri. Msizoelee dhambi, inakutengenezea madoa. Kwa hiyo ku create tena covenant na Kristo, muendelee kusafiri. Ndio maana wanaotenda dhambi mara kwa mara hawa hawawezi kufanya miujiza powerful sana. Ni lazima waende kuomba upande wa pili, maguvu ya giza.
Amen.
Sijui umenielewa.
Amen.
Ya, wanakosa nguvu kwa sababu ile covenant ya kwanza ilikuwa freelance, unaweza kufanya chochote wakati wowote.
Amen.
Lakini hii ya pili ukirudi kwa Mungu kuomba toba ina mipaka.
Amen.
Yani wanachukua tahadhari, tukimpa milioni 500 huyu sasa ndatamlala mke wa nani, atamuua nani? Na ndio maana unakuta Yesu, Daudi alipolala mke wa Uria kulikuwa na viprocess vikubwa, alilazimika watu wafe, alilazimika apigwe na tauni. Mnaona hii covenant kuiredusha inavyokuwa gharama. So hatutamani sana kuona walokole wanatenda dhambi. Na watu wengi hawafundishi ukweli huu, hawausemi kwa sababu wengi wanasoma Bible na wapati experience ya kukaa na Mungu, wajadiliane kuhusu swala la covenant zinavyokuwa. So masharti yakaongezeka kati ya Jonathan na Daudi.
Amen.
Ikitokea nikafa, familia yangu hutoiua, baba hatamuua kwa sababu naye ni jamaa ya Jonathan. Kwa hiyo inapotokea Daudi amekutana na Sauli, ana na uhuru wa hata mumshawishi vipi, hatokubali.
Amen.
Kuna
Kuna agano.
Kuna agano.
kati yake na Jonathan. Karibu sana. Kama una swali ama kama kuna swali niko hapa kujibu.
Amen. Mimi sina swali, nimeelewa na nguvu ambayo iliongezwa na Jonathan kutetea ama kutengeneza nguvu katika mahusiano yake.
Okay.
Yakapelekea familia kuwa salama. Na dhani hata hasira ya Daudi ilipoa kwa baba yake baada ya agano kuongezeka. Kwa hiyo nimeelewa ni namna gani nguvu ya agano ilipoongezeka, hasira ya Daudi ikapungua na maisha yakaendelea. Amen, asante.
Karibu sana Moses.
Amen. Kitu ambacho natamani niweze kuuliza baba, nadhani pia hata kwenye mitandao yetu ya kijamii kuna mtu ambaye anauliza kwamba agano linawekwa kwa wakati upi? Ukishaokoka katika level ipi unaweza ukaweka agano?
Okay. Hilo ni somo ambalo tutaliongelea Ijumaa. Nitaeleza nini ukifanya ukiokoka kati yako na Yesu. Kuna level ya maziwa. Paulo anaiongelea kwamba ninyi, ngoja nisome hii kitu. Ngoja niwasomee. Lakini ni somo la Ijumaa.
Okay.
Umenielewa? Waebrania sura ya 5, samahani, ni somo la Ijumaa ya namna ya kufunga agano na Yesu pale unapokuwa umeanza kukua. Mstari wa 11
Amen.
anasema ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na Mtu ana haki ya kuweka agano pale anapoweza kupambanua yeye kwamba nimekuwa mcha Mungu.
mabaya. Okay.
Hata kama ameokoka leo, kama mindset yake imeelewa, Yani akili zake zimefanywa upya.
Amen.
Okay, Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Okay, sorry, ninakupitisha mistari mingi, niwe radhi, lakini nataka uelewe.
All right.
Mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Yani ni lazima mtu kabla hajaweka agano au amegeuzwa completely nia yake ya ndani kumwelekea Yesu, ndipo nao ameshapambanua kwamba haya ni mema, haya sio mema.
Amen.
Na kama hawezi kupambanua, mtu huyu asiweke agano. Yani kama hajajua nikiiba ni makosa, kama nikifanya hivi ni hivi, mtu huyu asiweke agano kwa sababu hapambanui. Ni lazima usifanye agano ukiwa mtoto, kosa kubwa. Kwa sababu kuweka agano ukiwa mtoto kiroho ni kosa, ni violation of the agreement, ni kumkosea yeye unayeagana naye.
Amen.
Usifanye agano ukiwa mchanga. Na ndio maana walokole wengi walioko makanisani wanapigwa na mashetani. Yanawapiga kwa sababu ni kwamba wamejiingiza kwenye kwaro wakiwa wachanga, akili zao hazijapambanua na wameingizwa kwenye mkumbo wa kugombana na mashetani. Kwa hiyo kitu ambacho by the way ni makosa, hawatakiwi kukifanya kwa sababu ni kinyume na maelekezo ya agano la wokovu. Ndio maana sisi tuliokoka hatubatizi mtoto mchanga.
Amen.
Na wala mtu aingii kanisani leo akabatizwa. Yesu anaelekeza, anasema ili mtu aweke agano la ubatizo na kumpokea Roho Mtakatifu, lazima kwanza awe mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Muda upite, miezi 5, miezi 3, na wengine tunawapeleka miaka 4 mpaka miaka 5 ndo anabatizwa, ndo anakubaliwa kuwa mshirika. Kwa sababu moja, ufahamu wake uwe na uwezo wa kuweka agano mwenyewe.
Amen.
Yule mkushi alibatizwa na Filipo siku hiyo hiyo kwa sababu ya questions zake. Ni kitu gani kinanizuia nisibatizwe? Majibu yanatoka ni yeye by his conscience amekubali kwa matakwa yake mwenyewe. So usiweke agano kama bado ni mchanga.
Hapana, usilifanye.
Amen.
Ndio maana unakuta hata maagano ya ndoa, maagano ya kimahakama, si unaona viapo vya mahakamani?
Amen.
Ni makosa kumwapisha bubu asiyesikia, kwa sababu agano lazima, yani kiapo lazima kifanywe. Nitasema kule kuna kiapo kwenye agano, kuna viapo, wakaapiana, wakahaidiana. Kuapa, kuhaidiana, kuagana ni vitu vinaenda kwa wakati mmoja. When you promise in the realm of the spirit, you sign the agreement, the covenant. Yani ukiahidi kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana ni makosa kuweka nadhiri, kwa sababu nadhiri ni neno ahadi. Yeah. So usifanye agano ukiwa mchanga. Yeah. Usimwambie mtu nakupenda nitakuoa akiwa mdogo. Akishanenepa ukaona matipatipo ya nyama, ulichokitaka hakipo. Ndo maana mara nyingi ndoa, nilisema juzi, sio vizuri kumwahidi mke wako nakupenda kabla hajaugua festura. Subiri augue festura, akae pale CCBRT miaka miwili anajikojolea, alafu mwambie I love you dear. Juzi nimeona video inasambaa ya Professor J na mke wake. Hata mimi napongeza kuanzia sasa what that woman have done. Napongeza. Professor J ameugua sasa yapata miaka 4 kama sikosei na kwenda, akiwa mgonjwa, ile mbunge wa Mikumi. Mke wake amekuwa upande wake bado. Amekonda yuko naye, amenenepa yuko naye. Si wanawake wengi anaweza akakubeba, sio watu wengi. I congratulate that woman, congratulations. I'm a man of God. And mimi ni mtu wa Mungu, ni mchungaji na ni strict pastor. Ni mchungaji strict sana, nimependa kunyoka sana. Lakini namkupongeza yule dada, nimeona video yako na kupongeza sana, na hata waandishi wa habari mnaweza mkawapelekea kipande hichi mkakikata, na wapa idhini. Mara nyingi nakataaga kwa sababu ya hati miliki ya Sauti ya Shangwe, nakataaga mafundisho yetu kudownloadiwa, lakini kwa hiki natangaza mwapelekee Professor J, mke wake amefanya jambo zuri.
Amen. Amen.
Si vizuri sana kumwahidi mtu na kupenda ever kama hakuna crisis kubwa.
Amen.
Yes, kukiwepo na crisis nzuri ambayo imewatenga kwa muda wa miezi 3, mnapata shida, mkirudi kwenye kupendana, you can promise that I love you.
Amen.
Kama na hili tumepita, kama na hili tumepita, you are my friend.
Amen.
Yeah. Ndio sababu maagano mengi yanataka kwanza mtu au amekomaa.
Amen.
Ndoa changa tunazikataza, na mimi nasema kuwepo na namna ya kubadilisha mfumo wa hizi ndoa. Watu wasiende kufunga ndoa kwanza, waishi pamoja kwanza. Yani walipe mahali, kanisa liridhie, serikali iridhie, waishi pamoja, alafu ndo waweke agano. Na hata hii sheria ya ndoa ilitakiwa kubadilishwa kwa sababu kuna vitu ambavyo tunakubali tunafungisha ndoa.
Amen.
Nimeona juzi Rita wametoa takwimu za ndoa zinazovunjika. Ni kwa sababu watu wanakwenda kukaa na mtu ambaye hawamjui.
Ni kweli.
Usiagane na mtu mjui. Yaani mtu kwa sababu ana hips anaweza akawa anapika tu alafu akaungua uso wote akabaki kinyago. Will you love him? So ni vizuri sana. Napendekeza sana. Mimi ni mtu wa rohoni na napenda amani. Kwa sababu ndoa ni amani, kanisa ni amani. Usikubali kusali kanisa ambalo hujakaa muda wa miezi 5. Ingia, anza kuabudu, tulia nao kidogo, alafu then chukua jukumu la kujiandikisha kuwa muumini. Ndio maana unakuta tunasajili watu wengi, tunabatiza watu wengi ambao ni upepo.
Amen. Yes.
Anaingia kwenye ibada, anajua nikishaombewa kesho nakuwa na hela. Na anaombewa leo, anamaliza miaka 3 bila hela, anahama. Na hadi kem kem kwenye ibada.
Amen.
So mnajitwalia makosa na madhambi. Kwa hiyo niseme si vizuri sana, natamani hivyo. Lakini nimalize kwa kusema tunapomaliza mstari wa 10 na wa 10 na wa 23, kesho tutaenda kwenye mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 34 tutakapokomea kesho. Niseme kwamba ni better sana watu kabla mjaweka agano mjuane, msomane, ndo muaidiane.
Sahihi.
Amen.
Ndo hivyo. Karibu kama una la kusema tufike mwisho.
Asante. Sina la kusema.
Rafiki, una la kusema? Watazamaji wetu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunazungumzia agano la Jonathan na David, lakini tunajaribisha kuingia kwa sisi tunaoishi kwa sasa. Ombi langu ni moja, usipange kukosa kesho saa 1:30 jioni, usiku kama sasa, ambapo tutakwenda mpaka saa 2:30 kama hapa tulivyo. Hivyo nikualike uwe nasi kesho lisali moja kuanza saa 1:30 mpaka saa 2:30 tutakuwa tunaondoka hapa. Nikukaribishe. Hii ni Sauti ya Shangwe Gospel Ministry. Tuko Kibaha Miembe Saba, mkabara na kiwanda cha Wachina na opposite na kiwanda cha Wachina pamoja na sheli ya ATN. Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen.